Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimeunga vipande vya juu kama kawaida tu, nikaweka na mkono, halafu na kipande cha chini nimekiunga na kipande cha juu namna hii. Huku ndo ndani kiko hivi, unaweza kuona kiko namna hii, na hapa ndo katikati hii sehemu. Basi kifuatacho utakwenda kuweka lining. Jumla kuu ya line iliyotumika kipande cha juu nilikuwa mita 2 na cha chini hiki. Kwa hiyo hii pia nimeiunga hapa ni katikati. Kwa hiyo utaweka katikati hapo, utakuwa kama marinda ya mbalimbali huku na shono, unaona? Kwa hiyo huku ni kipande cha juu, hiki ni cha chini. Kwa hiyo nitashona kwa hivi. Nitashona kwa hapa. Natengeneza vimarinda vimarinda huku nashona ili nije nifunue ifunikwe hii sehemu. Wakati huo nitakwenda kukata kola, ambapo kipande changu hiki cha juu sehemu ya shingo nikishika hivi, nikipima hapa hii nusu niko na 9, na hapa ndo katikati niko na 9. Kwa hiyo nitachukua stifu yangu hii hapa ambayo ndo nakwenda kupima kukata na nili kola. Nimepima upana wa 2.5 ambao ndo urefu wa kola yangu hapa hivi. Unaweza kuona ni 2.5, ni 2.5 mpaka hii sehemu. Na kutoka hapa mpaka hapa ni inchi 9. Naona na hapa ndo nusu ya 9, unaona? Kwa hiyo kutoka kwenye hapa inchi 9 nimepima robo inchi, nikaja nikaleta mpaka hapa katikati, na hapa nimepima robo inchi nikapima mpaka hapa kati. Na baada ya hapo nikatengeneza kiduara namna hii. Kwa hiyo hii nitakwenda kuikata namna hii, nimekata. Kwa hiyo hii nitakwenda kuigundisha hii stiff kwenye kitambaa, nitakata kama hiki, halafu nitakata tena vingine viwili. Okay, wapendwa, kwa gauni yetu hii unaweza kuona humu ndani nilivyoweka line kama nilivyowaambia. Ukishusha panakuwa hivi, lakini nilivyoiweka ilikuwa ni hivi line. Kwa hiyo nilishona hivi mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ukifungua inakuwa namna hii. Kwa kilichobaki ni kuweka tu kola yetu kwa huku juu, kisha tuweke zipu. Kola yetu ndio hii hapa ambayo tayari nimeshainyosha vizuri. Nilivyomaliza kunyosha, niligundisha humu, nikagundisha kote, na baada ya kugundisha nikapashona kukazia uzi, yani nikashona hichi kitambaa ili stiff hata ikifuliwa kama hivyo uzi unavyoonekana isitoke. Na baada ya hapo nikaviunga vipande vyote viwili. Basi nitageuza ndani nje. Basi kama hivi nimegeuza ndani nje, nje ndani. Kwa nitakwenda kupachanisha hapa katikati ili viwe vipande viwili. Okay, nimeshakata kola zangu hizi hapa, vimekuwa vipande viwili. Kwa kama mnavyoona huku kuna stifu huu upande, kuna stifu huku hakuna. Kwa hiyo utaweka namna hii, hapa ndo katikati sehemu ya shingo, alafu na upande wa pili utaweka hapa. Kwa hiyo utaanza kushona, utaanzia hapo, utazunguka kote na utarudi huku utazunguka kote. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nilivyowaambia, nimeanzia hapa kati mpaka mwisho, kati mpaka mwisho. Kwa hiyo nitakwenda kukatakata vidogo vidogo ili niweze kukunjua vizuri, kisha nitakazia kwa huku juu. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimekazia vizuri kabisa namna hii mwanzo mwisho, huku mpaka huku. Kwa hiyo pako hivi. Ukifungua kwa nje, gauni yetu ndio hii. Kwa hiyo sehemu ya kola patakuwa hivi, tutahakikisha tunanyosha vizuri, kisha tunaweka na zipi yetu. Asanteni. Na baada ya hapo tutaweka zipi yetu, tumeshamaliza kola, halafu tutapinda chini, tutaijaribisha gauni letu, itakuwa mwisho wa somo. Asanteni.